Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako Baba, tukiomba msamaha wa dhambi. Tusamehe mahali pote ambapo tumekukosea. Tutakase kwa damu ya mwanao iliyomweka kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na uwe pamoja nasi tunapoendelea kujifunza hizi kweli za milele na hasa agano la milele ambalo linatakiwa kutolewa kwa watakatifu wako 144,000 wanapofunga agano kwa ajili ya kuishi maisha matakatifu hapa na baadaye. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Somo la 546 nasema upendo mkuu wa Mungu na agano la milele, na hii ni sehemu ya 7. Agano la milele na maarifa yanayobadilisha ya Mungu. Kulingana hii series ni sehemu ya pili. Agano la tolewa. Fungu la maandiko Wintley Phipps anasema hivi: ni katika utulivu mkuu wa mateso yako binafsi ambapo njozi zako za uadilifu huzaliwa na zawadi kuu kabisa za Mungu zinatolewa katika fidia kwa kile ulichopitia. Ni katika purukushani unapotulia ukaanza kureflect, ndio hapo unaweza kuangalia kwamba aha, nilitakiwa kufanya mambo makuu haya na haya. Utangulizi. Mkanda wa kumbukumbu binafsi ya kale ulirekodiwa na J.W. Johnson kama mwaka 1956 au mwaka 1957 kwenye mkanda wa saa 2 wa moja kwa moja akiwa mgonjwa kitandani katika nyumba yake. Huu ulirekodiwa na kuandikwa kama mwaka 1990 na baadaye ukapitiwa kisha ukahaririwa na ndugu J.W. Johnson ambaye aliishi tangu mwaka 1915 mpaka mwaka 1995. Umechukuliwa kutoka katika kitabu kinachoitwa Panorama of Truth Volume 2, ambayo ni uwekwaji pamoja wa ujumbe wa J.W. Johnson Kama ulivyofanywa na John Wells. John Wells ndio kama mdhamini wa kazi za J.W. Johnson. Tafakari binafsi juu ya uzoefu wa asili. Anasema, hapo awali nilipoanza mfululizo huu wa mikanda sikuwa na kusudi la kutoa mfululizo. Nilikuwa tu na kusudia kurekodi fikra kadhaa za binafsi kwa ajili ya rejea ya baadaye. Huenda ikawa ya thamani kwa mtu fulani wakati fulani ambaye angepata nafasi ya kuisikiliza. Sikuwa na wazo katika fikra la kuiandaa kwa kusudi lolote maalum, bali kuona kuwa najihusisha tu zaidi na uwasilishaji mgumu zaidi kadiri nilivyoendelea. Na inatokea kwangu kuwa huenda ningeendelea na kuendeleza hili katika mfululizo utakaokuwa na rekodi ya kweli muhimu nilizoziona. Ninaamini chini ya mvuto wa Roho wa Mungu mpaka kufikia miaka 17 ya mwisho. Kulingana na kilichosemwa kwenye kanda zilizopita, itatambulika kuwa kweli hizi zinahusiana na uzoefu wa watu wa Mungu katika masaa ya kufunga historia ya dunia. Ndiyo maana navileta hapa kwamba tunangoja kubadilishwa. Ilikuwa ni wakati ambapo nilikuwa ningali katika chuo yani Canadian Junior College. Ndipo kwanza nilipoanza kupokea ufahamu wa mafundisho yetu, na hapo nilimwomba Mungu wakati mmoja kwa nini nilikuwa ninapata dokezo katika baadhi ya mafundisho yetu ambayo kwa wazi yalienda mbali zaidi kuliko ile iliyofahamika kwa walimu wetu. Na ilikuwa ni katika wakati huu ndipo Mungu alipofunua kwangu ukweli mzito kuhusiana na kurejea kwa nabii wake Eliya ili kutoa agano la milele. Na ilikuwa kwa dhahiri haiwezekani kuelewa manufaa yote ya kauli hiyo, wakati nilipotambua kuwa alikuwa ananiita kutimiza unabii huu. Bado lazima itambulike, sio na mimi tu, bali na yeyote anayeweza kujihusisha na mada, kwamba mimi kama mtu binafsi ni sampuli ya kiumeme, kibiolojia, kikemikali, kimaumbile na nguvu zingine, kwamba ni mavumbi tu ya ardhi, na kwamba nikigeuza tu moyo wangu kinyume na Mungu, kukataa kuwa mtumishi wake, basi unabii huu hautapata utimizo katika uzoefu wangu. Mungu anaweza kuumba idadi yoyote ya miili ya wanadamu ambamo anaweza kupandikiza nafsi na asili na tabia na fikra za nabii wake Eliya. Hii tena haitakubalika kirahisi mpaka imefahamika katika mtazamo wa baadhi ya kweli za kimaumbile ninazoweza kuzileta, na huenda nitafanya hivyo baadaye. Unabii ubaini kuwa kwa nyakati nyingi kadri nilivyokuwa nanena, nimetoa rejea kwa njia ya ahadi kuhusiana na mada inayokuja tutakayojadili. Hii inatoa tu ishara ya utata wa shida ya kujaribu kuwasilisha mambo haya katika mtindo unaweza kupokewa na kueleweka kwa usahihi na kwa ufasaha kirahisi. Ninasikitika kwa njia ambayo sina uwezo wa kuamuru Kiswahili katika mtindo ambao utatoa mvuto mzima kama aina ya picha za maono au mfululizo wake kama nilivyoziona. Kusema kweli, hotuba ni chombo kisichotosheleza kufanya hivyo. Kwa uzuri tunaweza tu tukawasilisha vikolezo mbalimbali, na itabaki kazi ya Roho wa Mungu kutimiza ahadi na neno na kukuongoza katika ukweli wote. Nitajaribu sana kuleta awamu ya ukweli unaohusiana kabisa na dhana ya msingi ya uhuishwaji au regeneration na wakala anayeunganisha wa Sabato na kwa kanuni za kawaida za wokovu. Ni dhana ya uumbaji. Uumbaji kikwazo binafsi. Katika siku za kwanza za ujana wangu, uumbaji ulikuwa kikwazo katika uzoefu wangu wa Kikristo. Niliona kuwa haiwezekani kukubali uumbaji wa siku sita halisi kwa mtazamo wa ushahidi niliyouona katika ulimwengu wa asili, Kwamba vitu vyote vinavyoonekana katika dunia hii vilikuja kwa tendo la ukuaji na maendeleo. Na haikuwa mpaka nilipofika chuoni katika mwaka ule wa kukumbukwa, yani mwaka 1941, ndipo nilipopata fursa ya kupokea ufahamu wa uwiano kati ya asili na maelezo ya Biblia ya uumbaji. Ninapenda kukuhakikishia kuwa vina uwiano na kwamba ufunguo kwa uwiano hutoa maana mpya kwa Sabato, na kwamba maana hii mpya ni moja inayohusiana moja kwa moja kwa uwekwaji muhuri kati ya watakatifu 144,000 na uhuishwaji au regeneration. Yani regeneration au uhuishwaji unakwenda na Sabato, unakwenda na uungu. Kama wewe hukubali Sabato, hata regeneration huwezi kuielewa. Lazima iwe wazi kwa mtafiti yeyote makini kuwa uumbaji katika ulimwengu wa Mungu kwa kawaida hutokea kupitia tendo la taratibu na kimya la ukuaji wa uibukaji. Ndivyo nilivyofika hapa. Miaka michache sikuwepo katika ulimwengu huu, na wala wewe hukuwepo. Na kwa njia ya muungano wa kibiolojia wa mnasikia, kwa njia ya muungano wa kibiolojia wa chembe mbili ndogo zikiwa na sampuli za ajabu za maendeleo, yani sababu za kiurithi, nilikuwa. Uyeyushwaji wa chembe za vyakula kupitia mama yangu chini ya mvuto wa udhibiti wa chembe hizi za urithi ulikuwa katika muundo ambao sasa ni mwili wangu, na kupitia mwili huu miundo yenye kutatanisha ya akili ilikuwa, na nikawa mtu. Kama muundo huu wa nyenzo za kibiolojia kwa njia yoyote unaingiliwa vibaya, basi mimi nakoma kuishi kama mtu. Inawezekana kuboresha maeneo mbalimbali na kuharibu utambulisho wa wasifu wangu, lakini pindi muundo ukiingiliwa, basi utu wangu hubadilishwa. Ningetoa somo kamili juu ya mada hii, na hapo tena huenda ningefanya hivyo kwa wakati mwingine. Wanasayansi hukosea pindi wanapokataa kukubali mwanzo. Malimwengu mbalimbali yaliyopo ulimwenguni yanazunguka kupitia vitendo vya asili mbalimbali, na baadhi ya nadharia zimeboreshwa kufikia mpaka jinsi ambavyo malimwengu yaliumbwa, na inawezekana kabisa kuwa baadhi ya hizi nadharia hukaribia ukweli. Hebu nifanye angalizo hapa. Biblia na Ellen White hunena juu ya malimwengu mengine, yani dunia, sayari zingine ambazo hazikutenda dhambi. Ellen White alisema kuwa huu ndio ulimwengu tu uliotenda dhambi, na kwamba malimwengu mengine ambayo hayajatenda dhambi yasingeruhusiwa kamwe na Mungu kuwasiliana na ulimwengu huu. Nasikia? Malimwengu mengine haruhusiwi kuwasiliana na ulimwengu huu. Hebu tuangalie Waebrania 1 mstari wa 2 na 11 mstari wa 3. Anasema, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya malimwengu. Kwa imani tuwafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mwisho wa angalizo. Lakini kuna sehemu moja ambapo wanasayansi wetu wameharibu. Uchunguzi wao unaweza kabisa kuwa karibu sahihi katika nyanja nyingi, lakini pale wanapokataa kukubali kauli za mkato zilizofunuliwa za neno la kweli, wanaanguka katika makosa. Na hili wamelifanya kwa sababu wamekataa kukubali kauli rahisi katika sura za kwanza za Mwanzo. Ulimwengu uliumbwa kwa siku 6. Tunaamini hilo, lakini sikuamini hilo kwa muda mrefu. Na Mungu hatimaye alifungua fikra zangu kufahamu uwiano uliopo kati ya uumbaji wa ulimwengu huu na ule wa malimwengu mengine, na nikabaini kuwa inawezekana kuamini, kwani ni dhana yenye mantiki sana kuhusiana na nuru za kweli zinazopatikana.
Unaona, katika siku kabla ya uumbaji wa ulimwengu huu, nyuma kabisa, Kristo mwana wa Mungu alikuwa ni mtawala mkuu. Alidhihirisha tabia ya Mungu ya upendo wa kujitoa kafara, na hakuna wakati uwao wote ilipokuwa tabia yake kujionyesha au kuonesha wazi uwezo wake. Alikuwa mnyenyekevu, alikuwa muumbaji, lakini alifanya kazi zake za uumbaji kupitia njia za asili za sheria zake, wakati mwingine akiruhusu viumbe wake wengine aliowaumba kushiriki katika kazi kama tu anavyofanya leo. Unaona, Mungu aliniruhusu kuwa na sehemu katika uumbaji wa watoto wangu, sio tu kibiolojia, lakini katika kujenga kufikiri kwao, hasa kupitia mpango wa kulea watoto wetu. Yaani wewe unahusishwa katika kuumba nini? Katika uumbaji. Kwa mfano, unapokutana na mke wako mmeoana, unasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hapo mnajamiana, mtoto anazaliwa. Mmeshiriki katika kazi ya uumbaji ya Mungu. Na kuna kazi nyingi ambazo Mungu anatuhusisha. Na hivyo kiumbe mzaliwa wa kwanza wa Mungu, ninamaanisha kiumbe wa kwanza kuumbwa na Mungu mbali na mwanawe wa pekee, alikuwa ni mwana wa asubuhi, Lucifer. Kristo hajaumbwa hapa, alikosea tu. Unaona, asubuhi ni sehemu ya kwanza ya siku. Lucifer alikuwa kiumbe wa kwanza kuumbwa. Alikuwa ameinuliwa sana, na pasipo shaka Gabrieli alifuata. Na hawa wawili walikuwa ni makerubi wafunikao. Lucifer pasipo swali alikuwa na fursa ya kushiriki katika kazi mbalimbali za sanaa ya uumbaji wa ulimwengu ya malimwengu mengine. Na kadiri alivyokuwa mtii kwa sheria za Mungu, kila kitu kilienda sawa sawa. Lakini Lucifer alidhihirisha tabia ya ubinafsi tofauti na tabia ya Kristo. Yaani kama tu walivyo wanasayansi wetu leo, kwa sababu aliona kuwa kazi za uumbaji zilitekelezwa kupitia njia za asili. Alidhani kuwa hakukuwepo na uhitaji wa Kristo kama muumbaji mkuu. Kusema kweli, kama angekuwa na wazo lolote kuwa Kristo alikuwa hakika muumbaji, asingekuwa amekaribisha wazo kuwa angekuwa sawa na Mungu. Jaribu la kuwa sawa na Mungu lilikuwa kutokana na ukweli kwamba Kristo alikuwa na tabia ya kujikana nafsi na kujionyesha mwenyewe. Na hivyo Lucifer alihisi kuwa huenda angeweza kuanzisha mfumo mpya wa serikali na sheria ambazo zingemruhusu kufanya yaliyo ya ubinafsi wake. Na wengi wa malaika walipendelea mawazo yake. Yaani dhambi ni ubinafsi, na ndiyo ilianzia katika nini? Katika akili za Lucifer. Kulikuwepo na njia moja tu ambapo pambano hili lingemalizwa bila kuhatarisha utii wa upendo. Utii kwa serikali ya Mungu ulikuwa katika misingi safi ya upendo. Kama Kristo angemwangamiza Lucifer na wale waliofarijiana naye, viumbe wake waliobaki wangekuwa wamemtumikia kwa sababu wangekuwa na uoga kwake. Ungekuwa utii wa woga na pambano kuu likaanza. Nasikia hapo jamani? Udhihirisho wa uumbaji wa ulimwengu maalum, yaani sayari zingine ziliumbwa kwa njia natural creation, uumbaji wa asili, lakini sayari hii iliumbwa kwa njia nini? Ya uumbaji tofauti kabisa, accelerated creation. Akatamka ikawa. Asema ili kudhihirisha kuwa Kristo alikuwa ni muumbaji wa kweli, aliandaa mipango ya uumbaji wa ulimwengu maalum mmoja ambamo angedhihirisha kuwa alikuwa ni muumbaji wa kweli.
Sio akiwa na wazo la kujionyesha au kujifanya mwenyewe mashuhuri, lakini akiwa na wazo la kuokoa ulimwengu kutokana na uharibifu chini ya mvuto wa Shetani. Shetani hakuruhusiwa kuingia katika mabaraza kuhusiana na uumbaji wa ulimwengu huu, na hii ilimfanya kuwa mpinzani zaidi. Wakati Kristo alipokuwa tayari, alitamka na ulimwengu huu ukawa, akidhihirisha uwezo mkuu aliokuwa amepewa na Mungu kama mwana wa pekee wa Mungu. Yanaweza kuwepo maswali kuhusiana na muda gani ilimchukua Kristo kuumba kazi ya kila siku. Hakutakuwepo na swali lolote kuhusu hilo. Mungu alifanya kazi kwa siku 6. Haifikiriki kwamba alifanya kazi kwa sekunde moja katika kila siku ya hizo siku na kisha akapumzika masaa 23 na dakika 59 na sekunde 59. Sasa kwa jinsi hii hii anatutegemea kufanya kazi kwa bidii kwa siku 6 na kupumzika siku ya 7. Ndiyo maana alifanya kazi kwa kila siku ya hizo siku 6. Na sasa ni muda kiasi gani katika siku hizo 6 ilimchukua kuumba vitu mbalimbali? Sio kitu cha muhimu, lakini pasipo swali ilichukua muda muhimu wa kila siku ya hizo siku. Na sasa kile kilichoonekana kama mwanadamu alikuja katika mandhari, siwezi kusema, lakini nashawishika kudhani kuwa mwanadamu hakutokea ghafla tu, lakini kwamba alikuwa katika umbo katika jinsi hiyo hiyo ya papo kwa hapo, yani accelerated creation, uumbaji wa papo kwa hapo. Huu ni uwekaji maneno usiofaa. Bwana Johnson hakuamini kuwa Kristo aliumbwa, inayothibitishwa katika sentensi inayofuata anaposema kuwa Lucifer alikuwa ni kiumbe wa kwanza, lakini Kristo hakuwa kiumbe. Lucifer alikuwa ni kiumbe wa kwanza kuumbwa. Uumbaji wa ulimwengu huu ilikuwa ni kwa uharakishwaji wa sheria za asili, yani zile natural laws, kwa sababu shetani alikuwa ameingia kwenye natural laws na alihusishwa. Sasa alipoasi sheria ya Mungu akataka kubadilisha sheria nani serikali ya Mungu, na Mungu akasema hapana. Mungu ilibidi aingie kwenye uumbaji ambao haujawahi kutokea, yani accelerated creation, uumbaji wa papo kwa hapo. Akatamka ikawa. Anasema uumbaji wa ulimwengu huu ulikamilishwa kwa kutumia sheria za asili, lakini ziliwekwa katika majaribio maalum na njia ya kawaida iliharakishwa zaidi. Hiki huenda ni kitu fulani kinachotokea wakati uponyaji kimuujiza unapotokea, unaposema kwa jina la Yesu simama utembee. Sheria za asili ambazo ndio uumbaji wa Mungu zinawekwa kwenye spidi hata mara 100 ili kusudi huyu mtu aweze kupona mara. Tendo la uponyaji linaharakishwa zaidi. Kusema kweli, zinaingia hapa pia. Kristo kamwe hatafanya uumbaji kama huo wa papo kwa hapo, yaani kwa kawaida sio utaratibu wake. Yaani Kristo hata alipoponya haraka haraka sio utaratibu wake. Huu ulikuwa ni uumbaji maalum wa pekee uliopangwa kudhihirisha nani alikuwa muumbaji wa kweli. Kisha ili mwanadamu au ulimwengu usisahau kabisa, alianzisha alama ya utii na kuitakasa siku ya saba na kuiheshimu. Nasikia kwa jamani? Yaani kazi aliyoianza ni kuweka muhuri kwamba yeye ndiyo muumbaji, aliweka na Sabato, na wale wote wanaoikumbuka siku ya saba na kuiheshimu, kwa hali hiyo wanatambua kuwa wanamwamini Kristo kama muumbaji wa kweli, hata kama hawataona miujiza zaidi ya uumbaji kuliko aliyoiona Lucifer kabla ya anguko lake. Kauli mpya juu ya Sabato. Hii inaweka egemeo jipya kwenye Sabato. Ni ishara ya imani katika tukio la asili la uumbaji wa Mungu. Ni ishara kuwa tunaamini kwamba Mungu alituumba Hata kama ni matokeo ya nguvu za kibiolojia. Wote tu tofauti. Tunawafundisha watoto wetu kuwa Mungu alituumba. Je, tunaamini hilo? Kama tunaliamini, tunaamini katika ukuaji wa kubadilishwa kimaumbile. Wakati ninapotumia msamiati kuibuka, najua kuwa unaweza kutafsiriwa visivyo. Situmii hii kwa mantiki ya nadharia za uumbaji. Natumia hii kwa mantiki kwamba tofauti na miendelezo hutokea kwa njia ya kutumia sheria ya asili, na kwa mantiki hii ni ya kuibuka. Mwanadamu kama jamii ya wanadamu ameibuka kutoka kwa wazazi Adamu na Eva. Hawakutokea tu ghafla, walikuwa na kuendelea. Ninadhani utafahamu mantiki hii. Kama nilivyosema, kutokana na sababu ya uumbaji huu na sababu ya utaratibu wake, iko wazi kuwa uumbaji kama huo hautatokea tena kwa mtindo huu. Yaani alivyoumba akatamka ikawa, anasema haitajirudia tena. Kama ungetokea au ungekuwa unaenda kutokea, kusinge kuwepo na hitaji la Sabato. Yaani Sabato maana yake hakuna uumbaji wa accelerated creation utakaotokea. Maana huu ndio ulikuwa unaonyesha kwamba Kristo ni muumbaji na Sabato inabaki pale. Lakini sasa Sabato iko hapa na itadumu milele. Itakuwa ni ulinzi endelevu dhidi ya kosa alilolifanya Shetani katika sehemu ya kwanza. Daima tutajua ni wapi uumbaji unaanza. Ni namna gani Mungu ataumba wote wenye mwili upya? Eti watu wote wataumbwaje upya, hata wale waliokufa? Nisikilize hapo kwa makini. Adamu alikuwa ndiye pekee kwa jamii ya wanadamu aliyeumbwa moja kwa moja kutoka katika mavumbi ya nchi. Wote tumeumbwa kutoka katika mavumbi ya nchi, lakini sio moja kwa moja, kupitia mfululizo mgumu au seti ya sheria za asili. Kwa msingi wa hili, iko wazi kikamilifu kwa ufufuo hautatokea kama mwonekano wa ghafla wa miili ikitoka makaburini. Mnasikia jamani? Ambamo hakukuwa na miili ya kuanzia, kwamba ile special resurrection usije ukasema eti makaburi yakafunguka. Jamani, nimeshaeleza mara nyingi kwamba John Husi alichomwa moto, majivu yake yakatupwa kwenye mto Rhine. Unaona hapo? Perpetua aliliwa na simba. Simba anaenda na tako moja, mwingine anaenda na mkono, mwingine anaenda na kichwa. Baadaye huyu anaenda kunya huko na huyu anaenda kunya kule. Sasa wanaposema makaburi yatafunguka, kaburi lipi na nani yumo humo? Anasema kwamba tunatakiwa kuangalia sampuli ya ufufuo kwa mmoja anayewakilisha mzaliwa wa kwanza na malimbuko ya uumbaji huu mkuu, na huyo ni Yesu. Ufufuo wako ulitokeaje? Nisikilize. Yeye ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Hakuna mahali katika maandiko yote tulipo na kumbukumbu ya yeyote akija katika uhai bila kuja katika mwili uliokuwepo tayari kwanza na uliokuja ulimwenguni kwa njia ya kuzaliwa kwa asili. Yaani Kristo alikuwepo akatoa mwili wa asili, ndiyo maana akazaliwa wapi? Akazaliwa Bethlehem. Musa alifufuliwa wakati mwili wake halisi ulikuwa ungalipo, na alifufuliwa katika mwili huo huo. Ndivyo ilivyo na kwa wengine wote waliofufuliwa kupitia miujiza ya Kristo. Hata Kristo mwenyewe baada ya mauti yake na mazishi alitoka kaburini akiwa na mwili ule ule. Mnasikia jamani? Na jiwe la kaburini ililazimu kuliondoa kabla hajatoka nje, kwa sababu alikuwa mwili wa nyama na mifupa. Na wale waliofufuliwa kama limbuko la ufufuo, wakati alipofufuliwa Husema kuwa wengi wa waliolala katika mavumbi ya nchi waliamka. Tetemeko lilisababisha makaburi kufunguka. Inasema hawa walikuwa ni watu waliokuwa wamekufa karibuni na miili ilikuwa bado iko makaburini. Vinginevyo isingekuwa muhimu kwa tetemeko kufungua makaburi. Kama kusingekuwepo na miili pale, isingekuwepo haja ya tetemeko kuyafungua. Watu hao wangekuwa wameonekana bila makaburi kufunguka. Lakini husema kuwa makaburi yalifunguka kwa tetemeko. Wangekuwa watu walioishi zamani sana ambao miili yao ingekuwa imeoza kabisa, wasingekuwa wametambuliwa kama watakatifu waliokufa. Kama wangekuwa watu wa zamani kama Ibrahimu au Isaka au Yakobo, wangekuwa wamepewa majina. Lakini sasa inaonekana kirahisi kuwa walikuwa watakatifu waliokuwa wanatambuliwa, walikuwa ni watakatifu walioishi katika enzi hiyo. Hatimaye basi, kama hautakuwepo uumbaji wa pekee baadaye, kama mambo yote yanakwenda kuinuka katika hali ambayo yamekuwa wakati uliopita, inakuwa wazi kwamba ufufuo lazima utokee katika hali ile ile sawa na uliotokea kwa Yesu. Yesu alikuwa mbinguni, alipozaliwa hapa Bethlehem hakujijua, mbali na mafundisho ya mama yake. Yesu alikuwa na kuendelea kutoka katika mbegu ndogo. Anasema wakati Yesu alipotoka mbinguni aliweka kando uzima wake. Anasema nami nauweka chini na utoa tena. Aliweka kando au aliweka chini uzima wake. Yaani hiyo inatakiwa kuwa wazi. Wakati alipokuwa tu mbegu katika tumbo la Maria, hakuwa na kumbukumbu yoyote, hakuwa na ufahamu, hakuwa na mwili, hakuwa na chochote isipokuwa tu utambulisho ulioandikwa katika tabia za urithi wa chembechembe katika kiini kidogo. Lakini alikuwa na kuendelea, na kama inavyosema katika Waebrania 10 mstari wa 7, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa, mwili uliniwekea tayari. Na haikuwezekana mpaka Yesu alipopakwa mafuta ya Roho Mtakatifu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, wakati wa kubatizwa kwake, ndipo uhuishwaji au regeneration wa nafsi ya Kristo ulipokuwa kamili sawa na ambavyo ungekuwa katika asili yake ya binadamu. Mpaka alipobatizwa ndipo alifanya adjustment na kujua kwamba kumbe mimi jukumu langu ni kubwa hivi. Lakini mwanzoni hapo alikuwa anasimuliwa na mama yake. Kusema kweli, inaweza kuwa kwamba ilikuwa bado inakuwa wakati wa maisha yake, hata baada ya kupakwa kwake mafuta. Hata unapopakwa mafuta usidhani ndio umefikia ukweli wote, bado utaendelea kuvinjari tu. Kiasi cha kurejea kwa kumbukumbu zake za mambo ya awali kilikuwa na mipaka. Kama angekuwa amekumbuka mambo yote, isingekuwa imekuwa muhimu kwake kupokea maelekezo kutoka kwa baba yake katika masaa ya asubuhi sana ya maombi yake, na isingekuwa muhimu kwake kupokea maelekezo kutoka kwa Musa na Eliya kwenye mlima wa kutukuzwa, Mount of Transfiguration, kuhusiana na mateso yake na kifo. Angalia The Desire of Ages sura ya 46, nadhani sura ya mwisho. Hapa hasha, sura ya 46 sio sura ya mwisho. Kwa hiyo iko wazi kuwa hakuwa na maarifa kamili ya nafsi yake ya awali kama alivyokuwa akiishi mbinguni kabla. Yaani akiwa hapa miaka ile yote 33 hapa, yani kabla ya ubatizo alikuwa hajijui wala hakujua kwamba aliokupai nafasi gani. Mpaka baada ya ubatizo ndio akaenda jangwani na kufanya adjustment kwa views zote mbili. Kristo wa awali wa mbinguni alijua mambo yote. Mnasikia jamani? Alikuwa na kumbukumbu ya milele ambayo haikufifia. Yaani ile kumbukumbu hatukaleta utani sasa hivi anaukumbuka. Alikuwa na enzi zote na hekima yote.
Kristo hapa duniani alikuwa na sifa hizi hizi kwa kiwango, na tunaambiwa katika Roho ya Unabii kwenye kitabu cha The Desire of Ages kwamba hata miujiza aliyoitenda ni kwa uwezo wa Mungu kupitia wakala wa malaika. Desire of Ages ukurasa 143. Yani alipokuwa hapa duniani Roho wake alikuwa amemwacha kama urithi kwetu huko mbinguni. Yeye alitegemea malaika kufanya hiyo kazi pamoja na Roho wa Baba yake ili aweze kufanya kazi ambayo inaeleweka. Wakati Kristo alipoishi mbinguni juu kabla, alikuwa na enzi zote. Hasa hasa tofauti iliyokuwepo sijaiandaa kuiainisha. Sijajiandaa kufanya nini? Kuiainisha. Ingeonekana kana kwamba Kristo awali alikuwa na uwezo wa kufanya chochote alichotaka bila usaidizi wa viumbe vyake. Lakini kwa sababu ya upendo wake wa kujikana nafsi, alitwaa viumbe wake na kuwashirikisha furaha ya kutenda kazi katika ulimwengu wake, yaani katika kazi ya uumbaji na zinginezo. Lakini wakati alipokuwa hapa duniani, inaonekana kulingana na kauli hii katika Desire of Ages ukurasa 143 aya ya pili kwamba Yesu alitegemea ushirikiano wa malaika ili kutenda miujiza. Nasikia hapo jamani? Wakati Kristo alipoacha mbingu, aliacha kitu fulani moja kwa moja. Sio kwamba eti alikuja akafa alafu akarudia hali yake. Aliacha kitu fulani moja kwa moja. Na nisikilize ni kitu gani? Hii ni mada ya manufaa zaidi, kwani inaonyesha kuwa wakati Kristo alipoacha utukufu wake mbinguni, aliacha kitu fulani moja kwa moja. Yaani kwamba wakati alipotwaa juu yake mwili wa mwanadamu, alijifunika katika hekalu la mwanadamu, aliweka mipaka ya nguvu kwenye asili yake na umbo. Asili ya uungu iliangaza kwenye asili ya ubinadamu, isingeifunika yote kabisa. Na inaweza kuwepo sababu kwa hili. Nasikia jamani? Inaweza kuwepo sababu kwa hili. Katika ulimwengu ujao, iko wazi kupitia ushuhuda wa neno kwamba watakatifu watashiriki urithi wake. Yeye ni kichwa, sisi ni miguu na mikono na vidole. Ameweka kando na kuacha ili ugawiwe kati yao, kama alivyosema, mwili wake ulivunjwa kwa ajili yenu. Ulikuwa ni mwili wake mkuu wa zamani uliofanyiza urithi wake. Huo ulikuwa urithi wake. Ilikuwa ni kupitia mwili wake ndipo alifanya yote. Alipokea maarifa yote kupitia mwili wake na alifanya kazi zake zote kupitia mwili wake. Hivyo ndivyo tunavyofanya, na tumeumbwa katika mfano wake. Hatuwezi kujifunza chochote isipokuwa kupitia katika hisia za kimwili za miili yetu, na hatuwezi kufanya lolote isipokuwa kupitia mishipa ya kimwili ya miili yetu. Yaani huu mwili unategemeana. Na hivyo mwili mpya wa Kristo utakuwa watakatifu wake. Umesikia huko jamani? Na watakuwa washirika wa mwili wa kimungu, kwani lazima wale mwili wake na kunywa damu yake. Na kadiri wanapofanya hili, wanakuwa washirika wa mwili huo uliovunjwa kwa ajili yao. Yaani anasema ili waule na damu ili wanywe, kusudi wapate uzima wa milele, yaani uzima wa milele ambao Kristo aliuweka kando kwa ajili yao. Ni mbadala wanaopokea tu kama mbadala, yaani ameushiriki pamoja nao, na hivyo yeye ni kichwa cha mwili na wao ni viungo vya mwili, na anatenda kazi kupitia wao. Yaani Kristo mpya, yeye ni kichwa, sisi wengine ni viungo.
Viungo, yaani hawezi kufanya kazi yoyote bila kututegemea sisi. Kupitia kwao hupokea na kupitia kwao hutoa. Na ndio tunatakiwa kuwa na moyo wa namna hiyo, kwamba upendo wa kujikana nafsi, wengine kwanza. Hata kama mwenzako hana chakula, mpe kwanza wewe chakula, alafu umuinulie mikono Mungu. Katika hekalu kwenye mlima Sayuni, Yesu anawaongoza watakatifu 144,000 kuwa raia wake. Ni wao tu wanaoruhusiwa kuingia katika mlima huo kulingana na Early Writings ukurasa 19 mstari wa 4. Hii Dada White aliona katika njozi iliyorekodiwa katika Early Writings. Kutokana na kwamba watakatifu 144,000 ni watakatifu hai kabla Kristo hajarudi, kama pia alivyoona. Mnasikia jamani, kabla Kristo hajafanya nini? Hajarudi. Iko katika Early Writings ukurasa wa 15. Na wanabadilishwa. Ingeonekana kuwa mitume wale waliokuwa msingi wa kanisa lake wasingekuwa washirika wa hekalu lake. Hii haina mantiki. Kuna sehemu nyingi za kuamini kwamba mitume watakuwa miongoni mwa watakatifu 144,000, na ili wao hivyo wawe lazima wawe wanaishi duniani wakati Kristo ajapo. Yani hawa wanaofufuliwa kwenye special resurrection, mitume ni mojawapo, yaani wale walioshinda katika mvua za vuli. Sasa wanapoinuliwa lazima wawe wanaishi kipindi hiki tulichomo, maana ndicho kipindi cha kufunga historia ya ulimwengu, kuzoea mazingira ya kisasa, jambo muhimu kwa watakatifu. Yaani kwamba wale kina Petro, kina Paulo waliokuwa wanavaa makanzu marefu na mandevu mpaka hapa, wakatokea katika jamii zetu leo, tutachanganyikiwa. Asema kuna ufufuo maalum unaotokea muda mfupi tu kabla ya Kristo kuja. Baadhi wanaweza kudhani kuwa hapa ndipo wanaweza kufufuliwa, lakini kama wangefufuka katika vazi lao, nasikia hao mitume wakafufuka katika vazi lao la awali na nyuso zao zenye ndevu na lugha yao ya zamani, ingelazimu muujiza kutokea ili kuashiriana nao na kuwazoeza katika mazingira haya ya kisasa. Baadhi wanaweza kudhani kuwa hili ni jambo dogo. Unasikia eti hili ni jambo dogo, lakini sio dogo. Naamini ni sababu kubwa. Yesu hakuja katika mtindo huo, alikuja kwenye ulimwengu huu katika njia ya asili, na ndivyo watakatifu 144,000 watakavyokuja. Washindi wote katika miaka yote ya historia ya makanisa, yani during Christian dispensation, ikiwa ni pamoja na mitume 12 waliokuwa msingi wake. Hawa watafufuka kwa ajili ya tendo la uhuishwaji na kukua kwa miili ya binadamu katika njia ya kawaida, lakini watapakwa mafuta na Roho Mtakatifu wa Holy Ghost siku ya Sunday Law kama ilivyokuwa kwa Yesu, na hii italeta kwao kweli yote itakayojumuisha kuhuisha kumbukumbu ya nafsi zao toka nyuma, yani inakuja kuhuisha kumbukumbu zao za nyuma ili waweze kusimama katika zamu yao. Hebu tufikiri juu ya hili muda kidogo. Yesu alitoa ahadi kwa mitume hapo nyuma kwamba baada ya yeye kwenda, na alisema analazimika kwenda, ama sivyo msaidizi au mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, asingekuja kwao. Hii ingeonyesha kuwa kulikuwa na mshikamano fulani kati ya Yesu na Roho wa kweli, kitu kilichofanya iwezekane kwa Roho wa kweli kutolewa kwa mitume mpaka Yesu aweke kafara fulani kwenye madhabahu. Unaona, Yesu alikuwa mshirika wa Roho Mtakatifu, lakini hakuwa mikononi mwake kuwapatia mitume, kwani alikuwa ameweka Kando Roho wake wa awali aliyekuwa Roho Mtakatifu, au tungesema alikuwa amezingwa. Anasema aliyekuwa Roho Mtakatifu, yaani mwili wake na damu kama kafara, na kwa njia ya agano, yaani agano la milele pamoja na Baba, ilikuwa sasa ni Baba kutoa urithi huu kwa mitume. Na hivyo alisema angemwomba Baba na Baba angewatumia Roho. Hii inaonyesha imani yake katika utimilizo wa Baba wa agano, na aliwaahidi mitume kwamba Roho huyu wa kweli angewaongoza katika kweli yote. Yohana 16 mstari wa 13. Hakufanya hivyo katika mvua za vuli. Tunategemea hapo kwenye mvua za masika ndio atafanya kitu kama hicho. Ukweli mkuu. Kwa hiyo ahadi haikutimizwa kwa mitume katika siku hizo. Inangoja mpaka masaa ya kufunga historia ya dunia na uhusiano wa mitume ili kuwa na utimilizo wa kumwagwa kwa Roho wa kweli atakayeleta kwao maarifa ya kweli yote. Ni mitume pamoja na watakatifu 144,000 watakaopokea urithi ambao Kristo aliweka kando, na yatazalishwa ndani ya fikra zao maarifa ya mambo yote. Huu ni ukweli mkuu. Ni kwa njia hii tu ndipo ufufuo unaweza kutokea. Hakuwezi kuwepo uzima, hauwezi kuwepo uhuisho wa yaliyopita isipokuwa kupitia wakala wa Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo uumbaji wa mwanadamu katika ufufuo utakamilishwa kupitia tendo la sheria ya asili katika mtindo wa uhuishwaji na kwa njia ya muungano wa Roho wa kimungu ambao ni harusi ya mwana kondoo. Kristo Yesu anaoa watakatifu wake na analinganisha uhusiano kati ya Yesu na kanisa kama uhusiano kati ya Mungu na mke. Uhusiano kati ya mume na mke au kichwa cha mwili, na hiyo ni baada ya watakatifu 144,000 kuwa wamepitia hukumu yao ya upelelezi, si ndio? Wamepitia hukumu yao ya upelelezi, yani tabia zao zinakuwa zimethibitishwa kwa njia ya sifa stahili za Injili, yani uwezo wa Injili unaowawezesha kufanya hili sawa na tabia ya Kristo ilivyothibitishwa kabla ya kupakwa kwake mafuta wakati wa kubatizwa. Yani amekaa miaka hiyo yote ni fundi seremala, alikuwa hana misheni yoyote kuhusiana na cha kufanya. Yeye alikuwa ni fundi seremala mpaka siku alipobatizwa kwenye maji ya mto Yordani. Hapo ndipo alijua alikuwa ni nani na utume wake. Hivyo hukumu yao ya upelelezi ikiisha, tabia yao itakuwa imethibitishwa vema. Inawezekana kwa Yesu basi kutoka katika hema takatifu ya mbinguni. Haihitajiki tena kama mwombezi, anaingia katika muungano unaoelezwa kama harusi ya mwana kondoo. Na ndipo basi watakatifu 144,000 wanatwaa ukuhani na wanakuwa makuhani na wafalme kwa miaka 1,000. Hili ni somo jingine, somo la nini? La milenia. Kwa nini tuko mbinguni? Hati tunahukumu malaika, tunahukumuje? Basi hayo tutakuja kuiangalia siku nyingine. Watakatifu 144,000 ndio washindi wa kweli tu. Yaani hawa ndio watathibitisha ushindi na ndio watapokea mvua za masika na dhambi kukoma maishani mwao. Asema watakatifu 144,000 ndio tu washindi wa kweli waliofikia ukamilifu wa kimo cha Kristo. Wamefikia wenyewe ukamilifu wa uwezo wa Injili. Wengi zaidi wamemkubali Yesu, ni wafuasi wa Kweli na watiifu wake, lakini bado hawajafikia kimo cha ukamilifu. Sanctification lazima tukifikia, hasa wale 144,000, kwa sababu bila kukifikia huwezi kukaqualify. Ufunuo 14:1-5 anasema, kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake imeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Nasikia jamani? Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila endako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Watakatifu 144,000 ni Filadelfia ambao Mungu hawakuti na kosa katika Ufunuo 3:10-12. Ni watakatifu 144,000 tu wanaoingia kwenye hekalu la mlima Sayuni na Filadelfia wanafanywa nguzo au viongozi katika hekalu hilo. Kristo ni kuhani mkuu na biharusi wake ni makuhani wasaidizi kama ilivyokuwa kwenye hema ya duniani. Mungu ametenga miaka 1000 kazi ya ukuhani kwa watakatifu 144,000, kipindi ambamo wote watakaofufuliwa katika ufufuo wa kawaida ambao hawajafikia ukamilifu wa kimo watakuwa na fursa ya kujifunza kumbukumbu za wanadamu wote na kumbukumbu maalum za wale ambao hawajaingia katika utukufu wa ufufuo wa kwanza. Wakati wa kipindi hiki watakatifu 144,000 watahudumu kama makuhani, na baada ya miaka 1000 kuisha hawatahitajika katika kazi hii, kwani mwishoni mwa miaka ya 1000 kila mmoja aliyefufuliwa katika ufufuo wa kwanza, na hiyo huhusisha wale wote waliompokea Yesu kama mfalme wa ulimwengu na kama mwokozi wa wale wote waliofufuliwa, watapata fursa ya kukua katika ukamilifu wa kimo cha Kristo. Wasingekuwa wamefufuliwa katika ufufuo wa kwanza kama wasingekuwa wamekuwa waaminifu katika kumtegemea Kristo. Lakini wengine wamekufa kabla ya kufikia ukamilifu. Wengi wameishi maisha yote na bado hawakufikia. Wanaonekana kwa imani na karama ya Mungu. Kanisa la SDA hufundisha kuwa wote watakaookolewa ni biharusi wa Kristo. Wanasema 144,000 is just a symbolic number. Ni namba halisi. Upuuzi wa hayo ni kwamba wote wangekuwa sehemu ya watakatifu 144,000 na wote waliookolewa wangebadilishwa bila kuonja mauti. Hiyo ingeondolea mbali unabii wa Ellen White kwamba kutakuwepo na mashahidi wengi wakati wa mwisho kama mbegu kwa matunda. Hatari ya kukataa kumkiri Yesu kama mfalme na mtawala. Yaani wewe upo ponda mali kufa kwaje, lakini ulichotakiwa ni kumkiri Yesu kama mfalme na mtawala. King and what? Mtawala. Ruler. Ni wale tu wanaokataa kumkiri Bwana Yesu Kristo kama mwana wa Mungu na mfalme mtawala, yaani ndio hao hawatafufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Yaani ule ufufuo wa kwanza hawatafufuliwa, kwani isingewezekana kuendesha serikali ya mbinguni bila kukubaliwa kwa utashi na wafuasi wake. Ni hukumu ya upelelezi inayothibitisha ikiwa mtu anastahili kulingana na sifa stahili za imani yake kufufuka katika ufufuo wa kwanza. Na hukumu hii inatokea kabla ya ufufuo wa kwanza kutokea. Hukumu ya upelelezi ni jaribio halisi hasa katika miili ya kibinadamu duniani tangu mwaka 1844, yani tangu mwaka 1844 wote tuko tunafanya nini? Tunachunguzwa, ni investigative judgment. Hata Mungu anachunguzwa mpaka siku moja ambapo Lucifer mwenyewe anasema, Mungu, hukumu zako ni za kweli na za haki, mimi nakubali kwenda kuchoma moto, maana mimi ndio niliyefanya madudu zaidi. Tabia za watu waliowahi kuishi kabla zinawekwa juu ya miili ya wanadamu, na hiyo ndio special resurrection. Kama tu tabia ya Kristo ilivyowekwa juu ya mwili wa Yesu. Mnanisikia huko jamani? Na tabia hizi hurekebisha matendo ya watu ambao kupitia kwao wanapimwa. Na wakati jaribio linapokuwa limedhihirishwa na kukamilika, basi inajulikana ni nani atafufuliwa katika ufufuo wa kwanza na nani hatafufuliwa. Malaika walinzi hutambulishwa na fikra na nia. Malaika walinzi hufanya sehemu muhimu katika hukumu hii, kwani ni malaika mlinzi tu aliye na utambulisho kamili kuhusiana na fikra zote na nia za maisha ya mtu. Yaani malaika ndiye ana taarifa zote. Na ndiyo maana anasema vitabu vikafunguliwa, watu wanadhani vitabu vya hapa duniani. Ni malaika ndio mpaka, yani malaika mlinzi wako mpaka unakufa anakuwa na ile template, kiolezo ndio kinahifadhiwa kwa ajili ya nini? Ya ufufuo. Nasema na kutokana na kwamba kumbukumbu za malaika mlinzi ni kumbukumbu za milele, hazikomi, kwani hazijawa chini ya dhambi. Rekodi ya maisha ya kila mtu inatunzwa katika fikra za malaika mlinzi, na ni malaika anayefungua vitabu katika hukumu. Malaika ndiye anayefungua vitabu katika hukumu. Kwa hiyo ni vitafunguliwa, kuna mavolume mangapi huko mbinguni? Yeye ndiye analeta taarifa zote, na kitabu ambacho kimefunguliwa kwa mtu yeyote ni fikra za malaika. Malaika hufunua ukweli uliorekodiwa katika fikra zake. Ndiye pekee anayeweza kuufunua, ndiye pekee aliye na rekodi. Na kwa hiyo malaika wana sehemu maalum katika ufufuo. Nasikia jamani, malaika wana sehemu maalum katika ufufuo, hasa hasa sehemu walio nayo ya kufanya kazi. Siko tayari kuieleza kwa wakati huu. Mafunuo kuhusiana na huduma ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana unapoichukua lazima itukumbushe mauti ya nini? Ya pili, mauti. Yani hii huduma ya meza ya Bwana inatukumbusha nini? Meza ya Bwana inatukumbusha huduma ya Kristo, kwamba ule mwili aliyokuwa nao umekoma kuwepo, sasa hivi ni mwili mpya ambapo yeye ni kichwa na sisi tunafuata 2 3 mpaka 144,000. Asema, ninasema huduma ya meza ya Bwana inafunua hasa kuhusu mwili na damu ya Kristo. Yesu anaonyesha kuwa anaweka mwili wake kando na kuuvunja kwa ajili ya mitume ili kula, na anawagawia damu ili kunywa. Na aliwaambia kuwa kama hawali huu mwili na kunywa damu, hiyo iko katika sura ya sita ya Yohana, wasingekuwa na uzima wa milele. Lakini kama wangeula wangekuwa na uzima wa milele na angewafufua siku ya mwisho. Pia aliwaambia kuwa agano jipya lilikuwa katika damu yake. Agano jipya ni agano la milele ambalo ni injili ya milele ya wokovu kwa njia ya kafara ya Kristo. Ninajua hii inasikika tu kama maneno mengi, lakini ni dhahiri kama ningeifanya tu wazi jinsi ninavyoiona. Misamiati hii halisi ni ishara ya mambo ya kiroho. Mwili na damu sio vitu halisi. Hatui wala watu na kula nyama halisi na kunywa damu halisi, jambo linalokatazwa.
Hili ni jambo la kiroho. Mwili huashiria neno la kweli, kweli ya milele, na hiyo ingehusisha kumbukumbu ya mambo yaliyotokea, mambo ambayo yamerekodiwa katika ukweli. Damu ni ishara ya uzima, kwani husema kuwa uzima uko katika damu. Ulimwaga damu, ulimwaga uhai au ulimwaga uzima. Na tunatambua kwa njia ya msaada wa roho ya unabii kwamba uzima wa Mungu, uzima na tabia ya Mungu ni upendo wake wa kujikana nafsi. Ni kanuni ya upendo wa kujikana nafsi iliyo kiini cha Mungu, ni roho ya Mungu, ni kanuni hii inayoashiriwa na damu. Sasa husema kuwa agano jipya liko katika damu yake, lakini agano jipya ni makubaliano mapya, na hii ndiyo Injili. Agano jipya basi limefungwa pamoja na damu, lakini damu ni ishara ya upendo wake wa kujikana nafsi ulio na chimbuko katika moyo wa Mungu. Na hiyo ndiyo kanuni ya Injili ya milele ambayo ni kuweka sheria ya Mungu katika moyo wa mwanadamu. Sasa tunaambiwa kuwa sheria ya uzima kwa dunia na mbinguni ni upendo wa kujikana nafsi. Hivyo hiyo yote hufungana pamoja, yani agano jipya, makubaliano mapya, huduma ya damu ya meza ya Bwana ambayo ni upendo. Mnanisikia huko jamani? Na Roho wa Mungu ambaye ni upendo. Na wale waliozaliwa na Mungu hawawezi kutenda dhambi, na kuzaliwa na Mungu humaanisha kuzaliwa na upendo, na kwa hiyo upendo umefungwa katika ushindi wa dhambi. Amina. Sasa hebu tuchukue kwa undani kitu chenyewe. Umewahi kuwa na vita vyako na dhambi au sio? Kumekuwepo na mambo mengine maishani mwako na umeshaamua katika fikra zako unaenda kuyaondoa, na kwa hiyo ulianza, na kadri ulivyojaribu kwa nguvu ndivyo ulivyozidi kuchanganyikiwa. Wakati tu ulipodhani ulikuwa umepanda chati cha kushangaza, ulirudi huko, hujapata ushindi kamili juu ya dhambi ambayo umekuwa unashindana nayo, au sio? Na bado husema kuwa kama umezaliwa na Mungu huwezi kutenda dhambi. Unaona, kuzaliwa na Mungu humaanisha kuzaliwa na upendo. Sawa jamani? Tunajua kuwa dhambi ni uasi wa sheria. Kuna amri 10 katika sheria. Yesu alisema, amri mpya nawapa, mpendane. Na alisema kama utampenda Bwana Mungu wako na jirani yako kama nafsi yako. Amri zote 10 zimejengwa katika hizi mbili, nawe unatunza sheria. Sheria ya Mungu ni ya upendo wa kujikana nafsi. Ni kanuni ya upendo wa kujikana nafsi iliyofunuliwa katika amri 10. Hakuna anaweza kutunza amri 10 isipokuwa ana kanuni ya upendo wa kujikana nafsi moyoni mwake. Na kwa hiyo amri mpya huhusisha kuzaliwa moyoni mwa mtu upendo wa nguvu wenye nia ya kujikana nafsi. Huu ndio uwezo tu wenye nguvu za kutosha kukuwezesha au kumwezesha mtu yeyote yule kuacha kutenda dhambi. Huwezi kujistahilisha mwenyewe mbinguni kwa kujaribu tu. Anasema kama unajaribu kushika amri za Mungu ili uweze kuingia mbinguni, hutafanikiwa. Unajaribu kufanya hili kwa matendo ya haki. Unasikia jamani? Unajaribu kujikamilisha kwa ajili ya mbingu, lakini hufiki mbinguni kwa misingi ya wewe kushika amri. Hebu tukumbuke kuwa unaingia mbinguni kwa misingi ya imani yako. Kama ukimkiri Kristo kuwa kamanda wako na Mwokozi, hiyo ndiyo tikiti yako. Pindi ukifanya hivyo, anakubali adhabu ya uasi wako. Ndiye anayechukua wajibu wa makosa yako. Yeye ndiye kuhani mkuu, anabeba mizigo. Lazima arekebishe uchafu kwa dhambi yako. Na wakati wowote ukitenda dhambi baada ya kumkiri na kujiunganisha wewe mwenyewe naye kama mshiriki wa familia yake, yani wakati wowote ukitenda dhambi na kuzitubia Hakika unasababisha mateso katika moyo wake, sawa tu na mtoto yeyote mtukutu anavyofanya katika moyo wa mzazi. Wakati nasikia anapoendelea kufanya makosa, mtoto anapovunja gilasi leo anavunja, kesho yani mzazi anaumia. Kwa hiyo tukishazaliwa mara ya pili, lengo ni kwamba dhambi isiwe rafiki yetu tena. Na hivyo ushindi dhidi ya dhambi kwa upande wako hauwezi kuwa nia ya ubinafsi. Kama unajaribu kuondoa dhambi kwa sababu unadhani kuwa kwa kufanya hilo utapata tikiti yako kwenda mbinguni, hiyo ni nia ya ubinafsi na huwezi kufanya tu hilo. Jaribu na utaona. Upendo ndiyo nguvu yenye uwezo zaidi ulimwenguni. Kwa upande mwingine, kama umejazwa na upendo wa Yesu kwa sababu ya kile alichokutendea na kwa sababu karama ya uzima wa milele na msamaha wa dhambi zako zote, na zinaweza kuwepo nyingi kati ya hizi, kama ukitambua thamani ya karama hiyo na unaikiri kikamilifu, huwezi kuzijua, nasikia, huwezi kuzijua, lakini kumpenda yeye kwa kile alichokutendea. Na wakati unapompenda, utapenda kufanya kile kinachompendeza. Ndiyo maana tukimjua Kristo alichotufanyia, tutakoma kutenda dhambi. Na yeye anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Na pia anasema, mtu akinipenda atalishika neno langu. Hapa ndipo ilipo nia. Ni upendo wa Kristo unaotubidisha. Huwezi kuyaweka mambo haya katika msingi mwingine. Upendo ndiyo nguvu yenye uwezo sana katika ulimwengu wote. Ni nguvu iliyoanzisha uumbaji wa ulimwengu huu na inayoanzisha uumbaji wote. Nasikia jamani, hata watu napoenda kuzaa watoto nazaa kwa upendo. Na ni nguvu itakayomwezesha mwanadamu kushinda dhambi yake, kukoma kutenda dhambi. Kama unampenda mtu kiasi cha kutosha, utafanya lolote kwa ajili yake. Kama unampenda Kristo kiasi cha kutosha, utakoma kutenda dhambi, utaacha kuvunja amri zake. Lakini ili ufanye hili, unalazimika kuwa na upendo huu, yani, na utaupata wapi? Hiyo ni karama pia, yani upendo wa Kristo nayo ni karama tunaipewa mpaka utakaposhiriki mateso ya Kristo, na hiyo ndiyo fursa, ndipo utakapopata kufahamu kile alichokipitia kwa ajili yako. Alijifunza kutii kwa njia ya mambo aliyoyapitia katika mateso, na hivyo akawa mwanzilishi wa wokovu wa milele. Na utajifunza utii kupitia mambo unayoteseka. Sio lazima utii, hulazimishwi, lakini kama ukiruhusiwa kushiriki mateso yake, basi ndipo utagundua kile alichokipitia kwa ajili yako, yaani kwa hiari. Angekuwa ameacha wakati wowote. Na pindi ukigundua hilo, utahisi kama kugeuka ghafla, ili usiruhusu yeye kuendelea kuteseka. Na usifikiri kwa dakika moja kwamba haendelei kuteseka unapotenda dhambi. Yaani kila dhambi, kila neno baya unalolifanya, kila tendo baya, asema anaendelea kuteseka, kwamba jamani, huyu ni lini atakapofikia kiwango? Ni lini huyu Asha, ni lini huyu Wilfred ataacha kutenda dhambi, angalau na mimi nipumue? Ne? Yaani mzazi anapoona watoto wamekuwa wameacha kuvunja vunja glasi, angalau ndiye anakuwa na amani. Lakini wakati wakiwa wadogo wadogo, wakiwa bado ngali wachanga au wadogo, yani masaa yake yote ni kuangalia, sio hivyo, sio hivyo. Kwa hiyo Kristo anangoja tutakapofikia hatua ya kufanya nini? Ya kukoma kutenda dhambi. Au ngoja nitoe hapa angalizo, anasema hivi. Tunashauriwa na ujumbe kwa Laodikia kununua dhahabu, yani upendo na imani iliyojaribiwa katika moto kwa majaribu na mateso, kama mateso yanayosababishwa na mpepeto, mtikisiko au shaking. Kwa mfano, mateso yanayosababishwa na kukataliwa tunakopitia wakati tunapojifanya wenyewe mawindo kwa kujitenga na uovu, kama tu ilivyokuwa haki ya Kristo iliyomfanya kuwa mawindo kwa shetani na majeshi yake ya uovu.
Kama Kristo alivyokataliwa kwa haki yake, ndivyo tutakavyokataliwa karibu au baadaye, hasa wakati wa sheria ya Jumapili, Sunday Law. Naam, kweli imepunguka kabisa, na yeye auachaye uovu ajifanya kuwa mateka. Naye Bwana akaona hayo, akachukizwa, kwa kuwa hapana hukumu ya haki. Isaya 59 mstari wa 15. Kwa maana ni yakini nitakuokoa, wala hutaanguka kwa upanga, lakini nafsi yako itakuwa kama nyara kwako, kwa kuwa ulinitumaini mimi, asema Bwana. Yeremia 39 mstari wa 18. Mwisho wa angalizo. Aliteseka mara moja kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, lakini bado anateseka wakati dhambi za watoto wake zinapowekwa juu yake. Kuna tofauti kati ya dhambi za ulimwengu na dhambi za watu wake zinazotubiwa na nazochukua kama mbadala, yaani kama kuhani. Na hii ndiyo Injili. Niamini rafiki, ni Injili, yaani kusudi la Kristo. Tunapozaliwa mara ya pili, tufike hatua tukome kutenda dhambi. Hakuna mzazi yeyote anayefurahishwa akiona watoto wanaendelea kuvunja gilasi, kuvunja vioo, kufanya, yani anasononeka. Ngoja nilete angalizo. Ellen White husema kuwa dhambi ambazo shetani hutushawishi kuzitenda zinawekwa juu yake, yani shetani, lakini dhambi tunazotenda kwa uchaguzi wetu wenyewe zinawekwa juu ya Kristo. Hiki ndicho Bwana Johnson humaanisha kwa tofauti baina ya dhambi za ulimwengu na dhambi za watu wa Mungu zinazotubiwa na anazozibeba kama mbadala. Mwisho wa angalizo. Na hii ndiyo Injili ambayo ni uwezo wa Mungu kwa ajili ya wokovu. Hii ndiyo Injili itakayomwokoa mwanadamu kutoka katika dhambi zake. Dhambi haiondolewi papo kwa hapo. Mama White hutuambia kuwa kuondoa dhambi kutoka maishani ni tendo la nafsi yenyewe. The Desire of Ages, ukurasa 466. Iko juu yetu kuondoa dhambi, lakini hatuwezi kufanya hili kwa nguvu zetu wenyewe. Mpaka Agano Jipya, makubaliano mapya yanakuwa mali yetu, mpaka Roho wa Mungu wa upendo wa kujikana nafsi amezaliwa katika mioyo yetu kupitia uzoefu wa kujifunza kumjua Yesu na kile alichotufanyia, inayojifunzwa kwa sehemu kwa njia ya kushiriki mateso yake. Ninasema mpaka hapo tu ndipo tutakuwa na nguvu ya kutosha, nia kamili ya kukoma kutenda dhambi, na kwa hiari tutaacha kutenda dhambi. Ushindi juu ya dhambi ni matokeo ya matendo mema ya utashi, yani matendo mema ya utashi yawe spontaneous, yawe automatic. Yani yanapoonekana katika maisha yetu, watu wanaanza kusema yule ni Mkristo. Ushindi juu ya dhambi ni matokeo ya utashi, matendo mema ya utashi. Tunaamua kutotenda dhambi na tunaweza kuacha wenyewe kutenda dhambi pale tu tunapopokea ukamilifu wa uwezo wa upendo wa Mungu mioyoni mwetu. Na hii ndiyo sheria ya Mungu inayopandikizwa katika moyo wa nyama kulingana na ahadi ya Agano Jipya au Agano la Milele. Sheria ya Mungu ni sheria ya upendo, na huu upendo unapandikizwa katika moyo na sio kwenye mbao za mawe, na tunatunza amri kwa sababu ya nia ya huu upendo. Hatuhitaji mbao za mawe, hatuhitaji sheria ikiwa imeandikwa kwenye mbao za mawe. Kama nilivyotoa mfano katika familia, tunaweka sheria kwa watoto. Sasa tumekuwa tunaishi kulingana na sheria ya uhuru. Mambo yote ni sheria kwetu, lakini si kwa manufaa. Tunaishi kulingana na kanuni ya msingi ya upendo wa kujikana nafsi, yaani huduma, huduma ya hiari, utii kwa utashi na matakwa ya muumbaji wetu. Huu ni ukweli wa ajabu. Huu ndio ujumbe unaotakiwa kutolewa kwa watu wa Mungu. Na pindi wakifahamu kanuni ya upendo huu, Watapata ushindi juu ya dhambi ikiwa watashirikiana naye. Tutaendelea kesho na sehemu ya 8. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, Ecclesiology au kanisa, shilingi 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista. Baada ya kupokea utatu nini kimejiri? 5,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana kwamba nuru na giza kama havichangamani, 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mambani, shilingi 6,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000. Sambamba na hiki ni mbingu zilishuka chini, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Nadhani hata kwenye mitandao kwenye makundi nimeshapeleka vitabu hivyo, unaweza kuanza kukisoma. Utaka hard copy unakaribishwa, ni shilingi 21,000 kila kimoja. Cha kwanza kinaelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, cha pili kinaelezea uungu. Kila kimoja 21,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, Ellen G. White, kitabu cha Uinjilisti, shilingi 15,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa shilingi 10,000, 20,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, si ndio jamani? Kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote Na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth ya Aprili 1, 1850 aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na sehemu ya inayoendelea, nadhani itakuwa sehemu ya 8. Tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako tunavyoendelea kujifunza agano la milele na jinsi ambavyo tunaweza tukaacha kutenda dhambi na kuishi kwa ajili yako. Tunaomba ukazidi kutujaza Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuzipambanua hizi kweli za milele. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.